Usanuaji kwa Chief Goodlive, ukweli ulioweza kubainika, na anajitahidi kuficha sana Watanzania wasielewe na hata mashabiki zake, lakini watu wamekuwa wakijiuliza na pia kutengeneza maswali mengi sana kuhusiana na msanii wake Pipi Jojo. Sasa ishu ya Chief Goodlive kukaa nyumba moja na msanii wake kwanza inatengeneza maswali mengi sana, kwa sababu tunafahamu na tunaelewa Chief Goodlive kwa hivi sasa katika nyumba anayoishi na Pipi Jojo, haijalishi kwamba Chief Goodlive ana nyumba ngapi, lakini tukiangalia ile nyumba ambayo amekuwa akionekana kwenye video tofauti tofauti na Pipi Jojo ni nyumba ambayo wanaishi pale wafanyakazi, lakini pia na msanii Jojo pamoja pia na Chief Goodlive. Kwa hiyo ile nyumba wahusika wawili wa muhimu ni kati ya msanii wake Pipi Jojo lakini pia na Chief Goodlive. Maswali yanayokuja ni kwamba kuna nini kati ya hao wawili, ukiachana kwamba ni msanii wake, lakini kitendo cha kukaa naye nyumba moja ama kulala naye katika nyumba moja ni swala ambalo linaleta maswali mengi sana, na kama unavyoelewa kwamba hakujawahi kuwa na urafiki wala ushikaji wa aina hiyo kati ya mwanamke na mwanaume wanapolala katika nyumba moja, tena wakiwa wako wawili, kwa sababu nyumba hiyo yani watu waliobakia ni wafanyakazi, lakini watu wa muhimu ni kati ya Pipi Jojo pamoja pia na Chief Goodlive. Na kingine ni kuhusu baadhi ya video ambazo zimekuwa zikiendelea kupostiwa, yani zikiwaonyesha Chief Goodlive akiwa na Pipi Jojo, unaona kabisa kwamba kuna ile respect ambayo kwa hivi sasa haipo. Yani mtu anapokuwa ni msanii labda wa bosi fulani, kuna vitu ambavyo kidogo katika video unaona kwamba yani hapa huyu ni bosi na huyu ni msanii wake, lakini kwenye video za Chief Goodlive na Pipi Jojo unaona kabisa kwamba hawa ni wapenzi. Sema tu Chief Goodlive ametumia kivuli cha kuambia Watanzania kwamba Pipi Jojo kwa sababu ana umri wa miaka 16 basi iweze kuonekana kwamba yeye ameweza kumsapoti. Na ishu nyingine ambayo inakuja kwa kasi sana, kulikuwa na sakata la Ibra kutaka kusaidiwa na Chief Goodlive, lakini mwisho wake mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo idea ya Chief Goodlive kutaka kumiliki wasanii ilikuwa ni kama mbwembwe, lakini haikuwa rasmi. Lakini kwa kuwa tayari sasa mtoto wa kike amejileta na imekuwa ni nafasi pekee sana kwa upande wake yeye, imekuwa ni rahisi na kuonekana kwamba amekuwa mdhaifu, kwa sababu kwanza ni mtoto mbichi, alafu pia ni mtoto ambaye ana kipaji ndani yake. Ni kama unavyoona kwa Diamond na Zuchu, yani kilichotokea kwa Diamond na Zuchu ndio kinachotokea kwa Chief Goodlive pamoja pia na Pipi Jojo. Kwa hiyo issue kama ya Diamond, baada ya kuona kwamba Zuchu ana kipaji alafu pia ana uwezo wa kumfanya akawa mwanamke wake, ndio hichi ambacho Chief Goodlive ameamua kukikopi na kukipesti kwa Pipi Jojo. Akiangalia mtoto ana kipaji alafu kwanza ana umri mdogo, kwa hiyo inashawishi mara 10, yani kwamba mtu huyo awe mpenzi wake. Na kwa Diamond na Zuchu, umri walioachana kati ya Diamond na Zuchu ni parefu sana, na mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba leo hii Diamond na Zuchu ni mke na mume. Kwa ni vitu ambavyo vipo, lakini tu kuna baadhi ya watu wanajaribu kuficha ficha, na hata Chief Goodlive wanaficha, lakini sisi tushaelewa kwa usanuaji bora kabisa, tunafahamu na tunaelewa kwamba Chief Goodlive na Pipi Jojo kinachoendelea ni mapenzi mubashara, na tena kesho na kesho kutwa tunaweza tukashangaa kuna ndoa kati ya Pipi Jojo na Chief Goodlive. Kwa ni maisha ambayo Watanzania kwa baadhi yao, lakini siwezi nikawasemea, wanashindwa kuelewa nini kinachoendelea kati ya Chief Goodlive na Pipi Jojo. Lakini kufahamisha ukweli tu ni kwamba Pipi Jojo na Chief Goodlive ni wapenzi, na hata kesho na kesho kutwa wanaweza kaja kuingia kwenye ndoa rasmi kabisa kati ya maisha yao wao wenyewe, na ndio maana wanaishi nyumba moja na tunaweza tukasema kwamba mpaka chumba kimoja, licha kwamba bado hatujapata uthibitisho, lakini ukweli upo hivyo bwana.